Hujambo, kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hasheem na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika imekuwa ni siku nzuri sana, siku ya leo ya Alhamisi ambapo ulimwengu ukiendelea kupambana na hasa katika kukabiliana na kuenea zaidi kwa virusi vya ugonjwa wa Corona. Dunia nzima hivi sasa, kila eneo, kila mahala utakapopita, hili ndio jambo ambalo linazungumzwa duniani kote. Nchini Uganda tu, Rais Yoweri Kaguta Museveni jana katika hotuba yake ya jioni amepiga marufuku uchukuzi wa umma, kwa maana usafiri wa umma. Hii leo asubuhi nadhani watu maelfu ya raia nchini Uganda watakuwa wanatoka katika maeneo yao kutembea kwa baskeli ama kwa miguu. Na nimeambiwa taarifa nilizozipata asubuhi kwamba jana baskeli zimeanza kuuzwa kwa gharama kubwa kutokana na marufuku hii. Na hali kadhalika huko nchini Kenya ni kwamba kuanzia kesho ikifika saa 1 tu unapaswa kuwa nyumbani mpaka saa 11 alfajiri. Hii ni marufuku ambayo inaanza kesho nchini Kenya baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia jana taifa na kueleza mikakati mipya ya kukabiliana na janga hili la Corona, huku akitoa taarifa kwamba tayari mgonjwa mmoja ametibiwa na kupona virusi hivi vya ugonjwa wa Corona. Lakini idadi ya wagonjwa mpaka hivi sasa katika taifa hilo imefikia watu 28, wakati Uganda ni watu 14 kwa taarifa za jana. Ulimwengu mzima watu ambao wameambukizwa virusi hivyo ni watu 467,500, huku vifo vikifikia watu 21,000. Kwa saa 24 zilizopita tu watu takribani 700 wamefariki dunia katika taifa la Hispania. Kwa hivyo unavyoona hivi ndivyo unavyoona mambo ambavyo yalivyo na harakati na juhudi za matabibu na wataalamu zikiendelea kuongezwa zaidi katika kukabiliana na janga hili. Hapa nchini na penyewe tumeendelea kuchukua kinga zaidi na juhudi za kukabiliana na hali hii zikiwa zinatangazwa mara kwa mara. Kwa hivi sasa basi ninao wataalamu wangu hapa wa afya, Bwana Saturini Manangwa, yeye ni kaimu mkurugenzi huduma za uuguzi na ukunga. Hali kadhalika ninaye Wilbard Gunda, yeye ni mkufunzi wa kitaifa wa huduma wa magonjwa ya Corona. Tunazungumzia sekta ya uuguzi nchini na tahadhari hii ya virusi vya ugonjwa wa Corona. Karibuni sana wageni wangu.
Asante sana.
Asante sana ndugu Jamali.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Kila kukicha tuna taarifa mpya kutoka duniani, maeneo mengi, mataifa mbalimbali. Leo Afrika Kusini, usiku wa manane ndo basi tena. Watu watakuwa ndani tu baada ya ile tangazo la rais wa Afrika Kusini. Lakini taarifa hizi za mgonjwa kupona, rais amezitangaza, Rais Uhuru Kenyatta, zinatoa matumaini gani kwa nyinyi wataalamu na hata kwa watu ambao walikuwa na wasiwasi kuhusiana na haya?
Asante sana ndugu Jamali. Kwanza kabisa chukue fursa hii kushukuru Azam kwa vipindi vya kuelimisha, lakini pia kwa kupata fursa hii kuweza kuongelea kidogo tasnia ya uuguzi, lakini pamoja na mambo ya Corona.
Sawa sawa.
Labda kwa kwanza, kwa swali lako, ni habari nzuri inayotia faraja, na tunapoona wagonjwa recovery zinaanza, kwa kweli ni kitu ambacho ni kizuri, na tunaamini hata kwa upande wetu kwa sababu maendeleo ya wagonjwa ambao tulishakuwa nao sio mabaya. Kwa hiyo na tunaamini na sisi recovery zitaanza kutokea, kwa maana wagonjwa kupona, na itakuwa ni jambo la heri. Na kama Mheshimiwa Rais alivyosema, pia ni kumtanguliza na Mwenyezi Mungu tunapokuwa na majanga kama haya.
Tanguliza na Mwenyezi Mungu.
Sisi kama watumishi wa afya tunafanya nafasi yetu, lakini pia na tunategemea pia na neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo huoni kwamba jamii inapata taswira gani ama inapata maana gani kwa taarifa hii, kwa mfano ya mgonjwa yule wa Kenya kutangazwa kwamba amepona?
Yeah. Kwa kweli inaweza ikaleta tafsiri tofauti. Kwa maana wengine wanaweza kachukulia labda ugonjwa huu labda hauwezi kupelekea umahututi na nini, basi tahadhari zile zikaanza kupuzwa. Lakini ukweli tumesikia janga hili kimataifa na athari yake na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi niseme tu sisi kama Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari zote. Viongozi wetu wamekuwa wakisisitiza, kwa hiyo zile tahadhari ni muhimu, kwa sababu swala la mtu kuugua ni tayari ni madhara ya kwenye uchumi, kukaa hospitalini, vifaa tiba, hata sisi wenyewe tunaotoa huduma mzigo unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari. Huyu kupona isije katupa kwamba tunabweteka, alafu tunajikuta sasa tunaanza kusema alafu tukajikuta tunaingia kwenye janga ambalo ni kubwa.
Tunabweteka, tunaingia katika hatari kubwa.
Kwa hiyo lazima tuwe makini sana sasa kwenye tahadhari ambazo zinatolewa kwa upande wa wananchi, na sisi kama watumishi wa afya tumejipanga katika kudhibiti na kuzuia maambukizi kutoka mtu mmoja kwenda kwa mwingine, sasa tunapotoa zile huduma.
Kwa mtu mmoja.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lisije likatafsiriwa kwenye mrengo ambao ukatupa matatizo makubwa.
Sawa sawa. Bwana Wilbard Kunda, ni ipi nafasi yenu katika kupambana na janga hili nyinyi kama wauguzi?
Naam, naam. Kimsingi kabisa tunasema muuguzi ndio anayekaa kwanza muda mrefu na wagonjwa. Licha tu ya kukaa na ndo anayetoa zile huduma za karibu na mgonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muuguzi kama muuguzi, na ndio maana sisi katika mafunzo tulikuwa tunatoa, tunahakikisha kila mafunzo lazima muuguzi awepo. Kwa sababu tunajua muuguzi ndo mtu, ndo tunasema the key persons katika kufanya care kwa hawa wagonjwa. Kwa sababu tunaona kabisa huu ugonjwa ni unaambukizwa kwa njia ya tunasema hewa, tunasema droplets.
Hewa.
No, sio hewa in such, lakini zile vile tunasema vikingio vya kujizuia ili kumhudumia huyu mgonjwa. Muuguzi na ndio maana kwenye ile sehemu ya practical tulikuwa tunawasisitiza sana, kwa sababu tunafahamu hao ndio wanaokaa na wagonjwa kwa muda mrefu. Hao ndio wanaotoa zile huduma za muhimu kwa mgonjwa. Mgonjwa ametapika, mgonjwa ana shida fulani, yeye ndo anakaa naye karibu pale.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuliweka msisitizo sana kwa wauguzi kwa sababu tunajua yeye ndo mhusika namba moja kwa hao wagonjwa. Kwa hiyo nafikiri kwa elimu ambayo ilitoka na wauguzi ambao walifundishwa, nafikiri wako vizuri na wagonjwa tunaona wanaendelea kupata matibabu vizuri. Na ni matumaini yangu pia na sisi tutasikia hapa Tanzania mmoja naye ametangaza labda amepona. Licha tu mmoja wote au anaweza akapona wote. Kwa hiyo tuwe na matarajio mazuri kwa sababu ya huduma ambazo zinatolewa. Na nchi kiukweli imejipanga, sio siri. Yeah.
Kwa maana hiyo Bwana Saturini,
Naam.
utayari wenu kwa mujibu wa Bwana Wilbard kwamba mko tayari katika kukabiliana na janga hili, si ndio maana yake?
Yeah. Asante sana mtangazaji. Ni kweli utayari wetu uko katika maeneo mbalimbali. Kwanza kama alivyosema, zaidi sio chini ya 60% ya watoa huduma ni wauguzi katika sekta ya afya. Kwa hiyo lazima nguvu kubwa pia tuelekeze pale, kwa maana ya ina impact kubwa wakati mnakuwa mnawekeza. Na tunasema hivi, na pia wanapatikana kwenye ngazi zote za kutolea huduma mpaka kwenye zahanati na maeneo mengine. Kwa hiyo utayari ni muhimu. Kwa hiyo tuna utayari katika maeneo kadhaa kama nilivyosema. Kwanza kabisa tumeimarisha mafunzo, tumeongeza mafunzo kama alivyosema. Sasa hivi tunavyoongea karibu mikoa 10 tayari tumeshatoa orientation au mafunzo ya ziada kwenye namna ya kutoa huduma kwa wagonjwa hawa, ambapo takriban wauguzi 600 kwenye hii mikoa ambayo tumeshafundisha wameshapata hayo mafunzo. Na tuliandaa kwanza wakufunzi wa kitaifa akiwepo mwenzangu hapa kama 40. Na kama unavyojua nature ya ugonjwa huu tunasema ni highly infectious, kwa maana ya unaambukiza kwa urahisi sana. Speed ya maambukizi ni kubwa. Kwa hiyo katika mafunzo hayo kuna eneo component tunaita infection prevention and control. Kwa maana kwa Kiswahili tunasema Utaalamu wa kuzuia na kudhibiti maambukizi naye imetolewa kwa wauguzi karibia 700, 800 pamoja na watoa huduma wengine.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ukiangalia hii namba kwa hii mikoa sio ndogo, na tunapowafundisha hawa actually wanaenda kuwafundisha na wengine ambao wanakuwa wako kwenye vituo vya kutolea huduma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wa mafunzo tumeenda mpaka hatua hiyo, na tumeenda kimkakati kwa sababu riski ya kupata huu ugonjwa kwenye mikoa inatofautiana kutokana, kwa mfano Dar es Salaam kuna airport, kuna bandari, kwa hiyo tulijikita kwanza kwenye mikoa ambayo tuliona ni ya kimkakati.
Ndiyo.
Tumetrain Dar es Salaam, tumetrain Arusha, tukatrain Kilimanjaro, Tanga, lakini Kigoma pia tumetrain, Songwe pamoja na Mbeya na kanda ya kati kwa maana ya Dodoma, Singida na Tabora.
Ndiyo. Sawa sawa.
Na sasa hivi tunajikita hizi training tunavyoongea hivi zinaendelea. Tunafanya maandalizi kwa ajili ya kanda ya Ziwa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa upande wa mafunzo tuko vizuri.
Mko vizuri.
Na labda niongezee tu kwa sababu pia tusichukulie ugonjwa huu ni kama scenario ya ugonjwa huu kama ngeni. Sisi kwenye watoa huduma za afya, mafunzo ya IPC ni sehemu, yani ni core, tunasema ni kama somo muhimu ambalo wanasoma.
Mhm.
Kwa hiyo basically tunakuwa na hizo study.
Sawa sawa.
Na ukiangalia sasa, kwa hiyo hizi zinapokuja kama outbreak kama hizi, tunatoa refresher course na kuangalia issues ambazo ni specific. Kwa hiyo kwa upande wa mafunzo tuko vizuri na tumejipanga, lakini pia niongelee pia na upande wa vifaa, kwa sababu pia katika component muhimu na vifaa.
Na ndo hapo tulikuwa tunataka kufahamu pamoja na msaada mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa bilionea tajiri yule wa Kichina Jack Ma, mfanyabiashara huu wa shughuli za kimitandao kutoka katika kampuni yake Alibaba ambao uliwasili juzi usiku. Juzi usiku.
Jana, kuamkia jana.
Lakini hapo awali upatikanaji wa vifaa kinga pamoja na tiba ulikuwaje?
Asante sana.
Tuzungumze na Bwana Wilbard.
Okay. Nafikiri upatikanaji wa hivi vifaa vya tunasema vifaa kinga, vifaa kinga na tiba.
Na tiba.
Nafikiri huwa vina kwa kawaida huwa vipo. Ya, na vilikuwepo na hata kipindi tunafanya mafunzo lazima tulikuwa tunaonyesha kwa vitendo na tulikuwa tunaonyesha vile vifaa vyenyewe. Ya, vifaa vilikuwa vipo, sema kwa sababu sasa huu ugonjwa umeshakuwa sasa unasambaa kwa haraka, kwa hiyo vifaa vinahitajika kwa wingi zaidi.
Ndio. Unasambaa.
Kwa hiyo vifaa vilikuwepo, kwa hiyo tunamshukuru huyo bilionea huyo aliyesaidia kuvitoa, kwa hiyo ametuongezea nguvu. Yes, kwa hiyo sio kama vilikuwa havipo, vilikuwepo na vilikuwa vinaendelea kutumika, na kwenye mafunzo tulikuwa tunavitumia kwenye kuwafundisha hawa wataalamu. Yes.
Daktari, ulikuwa unataka kujazishia katika ile vifaa kinga na tiba.
Ya, nitaka tu niongezee kama alivyosema, vifaa tiba vingi tunavyotumia kwenye janga hili sio vipya sana.
Mhm.
Hasa hasa tukisema dawa, kwa sababu dalili ni zile zile, na basically hawa watu tunatibu zile dalili. Kwa hiyo vilikuwepo na tunaongeza na sio tu kwa misaada, lakini serikali pia inafanya manunuzi kupitia MSD vifaa, hasa kwenye vifaa vya kujikinga, kwa sababu mzigo jinsi unavyokuwa mkubwa kwenye utayari lazima tuwe na vifaa kinga vya kutosha. Kwa hiyo vitu kama maski, apron, sanitizer, hata ile miundombinu ya kwenye vituo vya kutolea huduma kuhakikisha kwamba maji tiririka yanapatikana, vyote vile tumekuwa tukiona kwamba tumejiandaa vya kutosha, na sisi kama watoa huduma hatuja experience kwa maana ya shortage au stock out ya vifaa
Yeah.
Hiyo hamna hiyo upungufu sijui wa vifaa kinga na tiba hakuna.
muhimu vyote. Hapana.
Huu msaada uliokuja kutoka kwa bilionea umekuja kuongezea.
Umekuja kuongezea nguvu na actually sio huu tu, lakini kama nilivyosema, na serikali inazidi kufanya manunuzi kuweka, kwa sababu kuwa na stock na hivi vifaa vinatumika. Unajua sio tu kwa ugonjwa huu, unapokuwa na gloves ni supply ambayo inatumika muda wote, Lakini ni vizuri kujiandaa kama tulivyosema, kwa nature tulivyoona kwenye mataifa mengine, ni muhimu sana ili tusije tukajikuta tunaingia kwenye crisis.
Yeah.
Nyinyi wauguzi mnafanya kazi katika mazingira magumu sana. Huu ugonjwa ulipoanzia chimbuko lake huko Wuhan, China. Tumeshuhudia hata yule mkurugenzi wa hospitali moja kule katika jimbo hilo alikufa na ugonjwa huu. Hata yule ambaye aligundua ugonjwa huu wa corona, virusi vya corona, na yenyewe alikufa. Nyie wauguzi kazini wakati wote tu mpo tayari katika kupokea wagonjwa, hujui ni muda gani mpaka hivi sasa kwamba utapokea ugonjwa, lakini mmejiandaaje kuchukua tahadhari ili kujikinga zaidi? Tuanze na wewe alafu tutakuja kwako.
Nafikiri ujue kwanza muuguzi changamoto kwake ni kama tunasema ni kama daladala. Ukipanda daladala inakutoa kituo kimoja na kupeleka kituo kingine.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulichukua hiyo na kwa kawaida kabisa kwenye entry point zote kwenye hospitali nafikiri utamkuta muuguzi pale namba moja na kupokea. Kwa hiyo na zile taratibu za kawaida, kwa sababu walikuwa ni kazi yetu ya kila siku kwamba mgonjwa akija lazima hakikishe kama ana either kama ni ugonjwa inaweza ikawa labda ni TB, jinsi ya kujikinga kwa ule mgonjwa.
Ndio.
Zile ABCD wanazo.
Aha.
Kwa hiyo kwenye hii ugonjwa kilichoongezeka tu ni kwamba ni zile additional, tunasema additional precautions wazitake, yani waweke umakini zaidi. Ile umakini ulikuwepo, lakini sasa hivi ni umakini umeongezeka. Kwa hiyo kusema kwamba wauguzi kwenye zile entry point, kiukweli mimi naweza nikasema walikuwa, yani wao huwa wamejipanga daily, lakini hii iliyokuja sasa imeongeza hari zaidi, na wao sasa waweze kufanya kazi kwa kuzingatia zile practice ambazo walikuwa wameshafundishwa, kwa sababu ishafundishwa kwenye kama alivyozungumza mkurugenzi kwamba kwenye topics au kwenye zile modules za masomo ya IPC imo.
Za masomo darasani.
Kwa hiyo wanaifahamu. Kwa hiyo hichi kilichokuja ni nyongeza tu ya mkazo zaidi.
Bwana Saturini, katika hili hapa tumeshuhudia madaktari na nyinyi mnafanya kazi katika mazingira. Kikweli mnafanya kazi, kwanza niwape hongera sana na niwape kongole kwa kazi nzuri ambazo mnazozifanya. Lakini tumeshuhudia katika mataifa mengine wengi wauguzi wakipoteza maisha kutokana na janga hili. Nataka kufahamu kwa namna gani mmeweza kujipanga kuchukua tahadhari, kwa sababu wewe wakati wote tu hujui wakati gani utapokea mgonjwa na kwa namna gani yuko katika hali gani.
Yeah.
Umejipangaje katika kuhakikisha na unajikinga zaidi na maambukizi?
Ni kweli kabisa Bwana Jamali. Inapotokea outbreak kama hii, watumishi wa afya pia wanapata athari, kwa maana ya wauguzi, hata madaktari. Sasa wale tunaokuwa tunakaa na wagonjwa moja kwa moja. Kama ulivyosikia mataifa mengi kuna takwimu tu ambazo nakuta ni kubwa ya watumishi wa afya ambao aidha wamepata maambukizi au wamefariki kabisa kutokana na haya magonjwa. Na basically tunasema pia tumepata experience kutoka China kwa sababu outbreak ilianzia kule, na kama ulivyosema kule unaweza kukuta hata experts wengi, wagunduzi, watu waandamizi kwenye mahospitali wamefariki.
Mfariki
Na ugonjwa huu kama unavyojua ni mpya.
mpya, hujui mtu anakujaje kujaje, anafika pale labda unajua ni homa kawaida, mara chafya.
Kwa hiyo ukiongelea kwa mfano kwa China, China wamepitia experience ambayo sio nzuri kwa sababu imeanzia kwao, alafu ni kitu kipya. Sasa sisi bahati nzuri labda tunaanza kupata experience kwamba hii ni highly infectious. Iko hivi. Na kwenye outbreak nyingi mtoa huduma haachwi katika madhara. Kwa hiyo kikubwa cha msingi kama tulivyosema, uzingatiaji wa namna ya kuzuia na kudhibiti maambukizi, kwa maana IPC, ile infection prevention precautions ambazo ndo tahadhari.
Ndio.
Sisi tumesisitiza na tumesisitiza kwa nchi nzima, kwa sababu huwezi kumjua unayemhudumia ana infection au hana by that time.
Ndio.
Kwa mtu yote anaweza akaja, niko zangu Tandahimba, natoa huduma kama kawaida, anakuja mgonjwa kama kawaida.
Ana.
Kwa hiyo lazima tumetoa tahadhari kwamba muuguzi sasa hivi sasa tunachukua precaution zote za IPC kwa mtu yoyote anayekuja, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu na kama tulivyotangulia kusema, sisi actually katika hizi precaution tunazosema za kudhibiti maambukizi kwa wauguzi, Ni sehemu ya msingi sana. Na ndio maana sisi sasa tunatumika hata ile tu kuosha mikono nini, taaluma nzima tunaoshaje mikono
Ndio.
na namna ya kumhudumia mgonjwa ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo na inakuwa ni culture ya utoaji huduma. Kwa hiyo vimekuwa moja.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo tumetoa tahadhari na tumewaelekeza, na nichukue tu fursa hii pia kuwaambia wauguzi wenzangu kokote tulipo, lazima hizi tahadhari tuendelee kuzichukua kwa kila mgonjwa tunayemhudumia bila kujali hali yake ya kimaambukizi kwa maana ya corona.
Sawa sawa.
Lazima tuchukue zile tahadhari zote. Na hii ndugu mtangazaji, inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo itapunguza athari ya watoa huduma kuweza kupata madhara haya. Kwa hiyo kadiri unavyochukua zile precautions kwa hali ya juu, ndivyo unavyopunguza uwezekano wa wewe kupata madhara haya. Na sio wewe tu, kwa sababu hizi transmission kutoka kwa mgonjwa mwingine kupeleka kwa mgonjwa mwingine, kutoka kwa mgonjwa kupeleka kwa mtumishi yeye mwenyewe au mwenzake. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana na tumeendelea kuasisitiza, na sasa hivi watu wote wako alert, kwa maana unapotoa huduma lazima uweze kuzingatia hizi precaution, kanuni za utakasaji.
Kuzingatia kanuni zile za sawa sawa. Tunafahamu haya ni mafunzo ambayo yapo katika masomo yenu ya uuguzi kwamba namna ya kukabiliana na majanga, lakini uzoefu wa kukabiliana na janga hili la virusi vya Corona kwa kiasi gani mmeweza kuwa nao, licha kwamba mna elimu ile ya kusoma darasani ya kukabiliana na majanga?
Yeah. Exactly.
Tuanze na Wilbrand, alafu tutakuja kwa Bwana Saturini.
Yeah. Okay. Ya, nafikiri ujue kwa sababu kwa mfano kwa hizi training ambazo tulikuwa tunafanya actually kuna zile drill courses, zile drill practice ambazo tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunafanya pia hizi wanasema simulation exercise. Tunafanya ni practice ambayo inaonyesha kuna, yani tunafanya ile kitu kwa uhalisia. Tunasema labda huyu mgonjwa ana corona, aanze, tunampokea vipi, tunamhudumia vipi na jinsi ya kuvaa zile PPE. Kwa hiyo experience ya kusema kwamba tulishapata ugonjwa tukautibu ina maana ni hamna, kwa sababu imeanzia China kule Wuhan. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya zile drill, zile simulation exercise kwa kuwatayarisha wauguzi kwa kutengeneza kesi ya uongo, then tuna labda mimi mwenyewe naweza nikaa mimi ndo labda ndo mgonjwa mwenye corona, naambia hey, sasa mtanipokea vipi?
Ndio, ndio.
Wanakuja pale wanachukua history, wanavaa zile nguo, na kwa kwenye kitanda cha nani pale, wanakuja wananihudumia, tunawaangalia jinsi wanavyofanya zile nani. Na kuna zile marking, tunaangalia je, wako vipi, wamescore ngapi? Ya, zile zilikuwa zinafanyika. Hii ni kwa ajili ya kubuild experience hata kama mgonjwa hatuna. Kwa hiyo zilikuwa zinafanyika. Sema ni kwa sababu unajua sio kile kinachofanyika kinatangazwa, yes, lakini zilikuwa zinafanyika hizo drill courses na hizo simulation exercise zimeshafanyika mara nyingi sana.
Ndio lazima. Sawa sawa.
Kwa hiyo wako vizuri na imani wako vizuri sana.
Wauguzi wako vizuri sana.
Ya, wako vizuri.
Aha, Bwana Saturini, kwako wewe.
Naam. Mimi kwa kuongezea tu niseme, unajua outbreaks au haya majanga kwetu sisi kwenye upande wa afya tuna experience mara nyingi, ingawa sio kama hii ya corona kama ilivyo sasa hivi tunavyo, kwa sababu tunapata outbreak za vipindupindu, ni outbreak pia na ni zinaweza zikaja outbreak kama za Ebola, lakini kwa hiyo kwa maana ya kudili na outbreak hasa hizi ambazo ni highly infectious, sisi asilimia kubwa tunakuwaga tunaangalia precautions zile kama nilivyokuambia, lakini pia kwa hiyo experience ile ile inatusaidia yanapokuja majanga mapya kama haya.
Yeah. Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo inapokuja majanga mapya tunajikuta mobilization yetu na care tunayoitoa kwa asilimia kubwa nakuta havitofautiani sana, kwa sababu kwa mfano tunapoongelea corona, unajua ni ukiambiwa dalili za corona hazina tofauti na magonjwa mengine yanayotokea kwenye mfumo wa hewa. Unakuta huyo mtu naambiwa anakuwa na mafua, anakohoa, anapiga chafya. Kwa watu kukohoa, kuwa na mafua sio vitu ambavyo ni vigeni, tunasema sasa hii corona ni ngeni, ila tu shida ni kwamba rate ya kuambukizana ni kubwa.
Na ndio, ndio. Ni kubwa.
Kwa hiyo pamoja na experience ya majanga mengine yanayofanana na haya, lakini kwenye hili specifically kama alivyosema, tumetoa zile orientation na training Wakati wa kujiandaa. Na tunaposema drill, ameongelea drill, labda tu kwa faida ya watazamaji, ni kama igizo. Nadhani tumewahi kuona inafanyika drill, kwa mfano labda ndege imedondoka.
Yeah.
Sikia ndege imedondoka, kwa hiyo ile system nzima, command nzima na chain ya kuhudumia ile scenario inakuwa iko tayari na inakuwa imekuwa blinded, yani kwa maana yani inakuwa ni kama tukio halisi.
Yeah.
Kwa mfano mimi niko kwenye hospitali hapa napata taarifa yani katika mazingira ya uhalisia. Kwa hiyo tunafanya zile drill ambazo zinasaidia sana kwa sababu ile ni sasa ni ile uhalisia wa kiutendaji kwenye field, na hiyo tumeiweka kwenye package zetu tunazowafundisha.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ile imetusaidia sana na ndio maana tunakuwa na courage na nguvu ya kuweza kupokea na kuhudumia wagonjwa wa design.
Sawa. Wakati huu kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa wauguzi wanaporudi nyumbani hivi sasa baada ya kutoka katika maeneo ya kazi, familia zao majumbani wanapokelewaje? Huyu vipi? Wana hiyo changamoto kwanza au jamii kwa ujumla?
Yeah. Kwa mtu ambaye hajapata taaluma hii anaweza kaa na changamoto, lakini kwa mimi niliyepata taaluma sio issue, kwa sababu najua yani zile taratibu zote za kuzuia maambukizi, yani najua muda wangu wa kazi umeisha, najidecontaminate vipi, natoa vipi zile PPE zangu ili kuhakikisha ninapotoka hapa sijatoka na maambukizi kupeleka nyumbani au kupeleka kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo ile kwetu ni sehemu ya kazi. Ni sawa sana unapoingia kwenye chumba cha upasuaji, sasa unatoka. Unaingiaje na unatokaje ili kuhakikisha kwamba maambukizi. Kwa hiyo na katika scenario kama hii tunakuwa tunachukua zile precautions mpaka muda ambapo unatoka kazini unaingia sasa uraiani. Unakuwa tayari umeshakuwa katika hali ambayo haujabeba maambukizi kutoka kwenye hospitali. Otherwise ingekuwa ni hivyo ndugu yangu.
Ingekuwa
Unajua hata kama alivyosema mwenzangu, hata TB ni very infectious.
Yeah.
Ni very infectious. Na zamani mimi nakumbuka wakati tunasoma unakuta kwenye wodi tunawaweka sehemu yao tofauti na wagonjwa wengine. Lakini zile uzoefu wa zile precautions tunakuwa nazo.
Ndio.
Vinginevyo tungekuwa tunapeleka TB majumbani.
Sawa sawa.
Tungekuwa tunapeleka kipindupindu majumbani.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunamaliza. Wilbrand, unatoa wito gani na hasa wakati huu tukiangazia mambo katika ulimwengu si mazuri sana?
Yeah, mimi nafikiri kwanza kabisa nipende kuwasihi watoa huduma wa afya wote, kwanza kumhudumia mgonjwa sio kwamba ni ndio umeshapata ugonjwa wa corona, hapana. Kwa sababu tunasema sehemu salama kabisa wakati wa mlipuko ni sehemu ya matibabu ya mgonjwa kwa mfano sasa hivi tuna corona. Ile sehemu ambayo itakufanya uwe salama zaidi ni kwenye kile chumba cha matibabu ya yule mgonjwa, kwa sababu namfahamu kabisa huyu ana corona. Kwa hiyo nivae nguo hizi ili niweze nikamhudumie, kuliko kukaa ile sehemu ambayo hujui anakuja nani kama ulivyosema.
Ndio.
Lakini tuna zile precautions ambazo watu tunastahili. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati wetu sasa hii sisi watoa huduma wa afya kuelimisha jamii. Hasa tunafahamu muuguzi katika jukumu lake kubwa kwenye jamii ni kutoa elimu. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati wao sasa hivi sasa kuanza kutoa zile health educations kwa jamii.
Kwa jamii pale.
Yes, mgonjwa amekuja anasubiri pale kliniki, jitahidi andaa masomo yako pale, wafundishe. Kwa sababu tunaona kwenye jamii ilivyotoka tu watu wakaanza kuvaa mipira mikononi, wanavaa gloves, kumbe anasahau, kumbe zile akivaa ile mipira na ile mask aliyoivaa inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kumpa ile corona bila kujua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri watoe elimu kwa jamii na kwa wagonjwa ambao wanakuja wawape elimu pia ili kuondoa hii taharuki.
Sawa sawa.
Yes.
Haya, wageni wangu hawa tukizungumza nao kuhusiana na sekta ya uuguzi nchini na tahadhari ya virusi vya ugonjwa wa Corona ni Saturini Manangwa, kaimu mkurugenzi huduma za uuguzi na ukunga, Wilbrand Kunda, yeye ni mkufunzi wa kimataifa, mkufunzi wa kitaifa wa huduma kwa wagonjwa wa virusi vya Corona. Tukifanya nao mjadala huu wakati huu ambapo mataifa mbalimbali yakifanya harakati duniani katika kukabiliana na kuenea zaidi kwa virusi hivi. Nchini Uganda asubuhi hii watu hawatatumia tena usafiri wa umma. Watu wanatoka kwa miguu kutoka katika majumba yao kuelekea kazini, isipokuwa tu kwa wale wenye usafiri wao binafsi. Nchini Kenya, marufuku ya kesho Ijumaa kuanzia saa 1 watu wanapaswa kuwa majumbani mwao mpaka saa 11 alfajiri, huku takwimu zikionyesha watu 467,500 Tayari wameambukizwa na watu 21,000 wamefariki na ugonjwa huu. Juhudi mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na mataifa mbalimbali duniani katika kukabiliana na kuenea zaidi kwa maambukizi ya virusi vya ugonjwa. Mimi ni Jamal Hasheem, nilikuwa nakuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Mwenzangu Mrisho atakuja kumalizia dakika chache zilizobakia kwa kushusha burudani, wakati huu tukitafakari na kujikinga zaidi na maambukizi ya virusi vya Corona. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante sana na nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha.